Juu kwa Baba, maana saa imewadia. Natangaza saa imewadia, hakuna kilichobaki kinachosubiriwa. Dunia hii sio ya waenda mbinguni tena, dunia hii itabaki ya waenda jehanamu. Kama ni wakati wa kuhubiri kama vichaa, kama ni wakati wa kuhubiri kama waliochelewa, kama ni wakati wa kuhubiri bila kujali mvua, kama ni wakati wa kutumia pesa zetu kwa ajili ya kazi ya Injili, ni wakati tulio nao, ni wakati tulio nao, ni wakati tulio nao. Mwenye anaona bado dunia kumekucha, endelea kutwanga dunia. Mwenye kuona dunia ndio imechanua, endelea kula matunda. Mwenye kuona ndio kumekucha, endelea kuenjoy. Lakini mwenye anajua nyakati na majira, Yesu yuko mlangoni. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo yuko mlangoni. Yesu aliye hai yuko mlangoni. Wewe mpagani, wewe mtu wa dini usiyejua Yesu, unangoja nini? Yesu anakuita, geuka jioni ya leo. Wazuri walikuwepo, wazuri wapo, wazuri wataendelea kuwepo, wote wanapita, lakini hakuna mzuri kama Yesu mwana Mungu aliye hai, kama Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hakuna mrembo, hakuna mzuri, hakuna mwenye upendo kama Yesu. Wengine wote ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Atakudanganya na kupenda, na ni wewe mwenyewe maishani mwake. Kesho utakuta mko wanne, unamuuliza ehe, anakwambia ni shetani. Ulimkaribisha wa nini? Huyo shetani mlikutana wapi? Alikuwa anatoka wapi, anaenda wapi? Kwa nini wewe ulimkubalia? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ndugu zangu, dunia hii imeisha, dunia imeisha, dunia imeisha. Kwa ndugu zangu, mnasubiri nini? Mnasubiri nini? Mnasubiri nini? Kama wanaume wanapigania haki za wanawake na wao waolewe, wanaume wanapigania haki ambazo ni za wanawake na wao waolewe. Matiti hawana, mamikono yenyewe magumu kama jiwe, nywele za kusuka hawana, zenyewe ngumu kama kipilipili, midomo yenyewe mibaya, hata hawezi kupiga busu. Haleluya! Halafu wanang'ang'ana, ni haki, ni haki, ni haki za binadamu, ni haki. Pumbavu, haki za binadamu zinazopinga neno la Mungu, achana. Haleluya! Yeye, haleluya! Haiwezekani, ushoga haukubaliki. Ushoga wala witi na wala witiwa wana wa jehanamu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Eti haki za binadamu. Wandugu zangu, hey, dunia hii imeisha, dunia imeisha, dunia imeisha. Uingereza, Uingereza, Uingereza sasa hivi kuna sheria inasema hakuna mtoto kuandikiwa ni wa jinsi gani, ni wa kike au ni wa kiume. Ile nafasi ya jinsia kwenye makadi ya kliniki haijazwi, haijazwi sasa hivi. Wanasema mpaka afikishe miaka 18, umri wa mtu mzima, ndiye atachagua, anachagua kwa mwanamke au anachagua kwa mwanaume. Yaani kabisa mama anazaa mtoto, anamuogesha, anamgeuza geuza. Jamani, hivi Zaa tu. Swali lenu la kwanza wakina mama kumuuliza nini? Mtoto gani? Kwa yeye ni kipofu ajua amezaa mtoto gani? Ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazaa mtoto wa kike. Kazaa mtoto. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Maana yake ni kwamba wakiwa na miaka 18 mwanamke anaweza kuchagua, sitaki kuwa mwanamke niolewe, na mimi nataka niwe mwanaume nioe mwanamke mwenzangu. Na mwanaume kijana wa miaka 18 anaweza kuchagua, sitaki kuwa mwanaume, nataka niwe mwanamke niolewe, nifunge ndoa. Wachungaji wanalaana kabisa na akili zangu zote. Mwanaume amesimama hapa mbele mawili, eti utampenda, nikupiga kofi utuntona nikuko kwamba niko barabara ukange. Haleluya! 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 Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita milele. Neno la Bwana linalosema kuna mwanaume na mwanamke halitapita. Neno la Bwana linalosema mwanamke ataolewa, mwanaume ataoa, halitapita milele. Maneno ya wanadamu yatabaki kwa maneno ya wanadamu, lakini maneno ya Bwana yatabaki kuwa maneno ya Mungu aliye hai. Sheria za wanadamu, sheria za watu, sheria za binadamu zitabaki kuwa sheria za wanadamu, na sheria za Jehova zitabaki kuwa sheria za Mungu aliye hai, sheria za Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa Kikuyu unazaa mtoto onamanyiga niboyu umona wikimura arendetera mokamona ndekori nyangi andetera mokamona aibora bachukuru, halafu uliyemzaa unajua atakuletea mkamwana anatanga tanga mbele yao esio atemere karoraiti ebona maboko ni wako bumushoga niko gakuyei ye msio mnahangaika kuwatafuta mashoga. Angalia mwendo wao, yametepeta tepeta kizezeta zezeta tu. Haleluya! Haleluya! Yaani akisha kuwa shoga mikono yenyewe utaona inaenda tu ni hivi. Na wajua sana. Haleluya! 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 Unasubiri nini? Ujue dunia imeisha. Unasubiri nini? Ujue wakati umeisha. Unasubiri nini? Ujue dunia imeoza. Dunia inapita. Dunia imeharibika. Dunia ipo tena. Biblia inasema dunia kutikisika, imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, inayumba yumba, inawayawaya kama machela. Biblia inasema dunia itaanguka, haitainuka tena, haitainuka, haitainuka tena. Wewe mwanadamu unaipenda dunia, itaanguka na wewe, haitainuka tena, haitainuka. Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Andaa maisha yako jioni ya leo. Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai anarejea, anakuja kuwachukua makamanda waliojikana na dunia, waliokataa dhambi, waliokataa wanaume, waliokataa wanawake, waliokataa ulevi, ujambazi, ukahaba, waliokataa wakapokea Yesu maishani mwao, wakajenga msimamo ndani ya maisha yao. Yesu Kristo anakuja kuwachukua watu kama hao. Pigia Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhubiri injili ya kweli.
Ambayo ukiamini maisha yako yatabadilika, ambayo ukiamini maisha yako yatageuka. Lakini sio maisha yako kugeuka tu, Yesu atabariki maisha yako, Yesu atageuza maisha yako, Yesu ataondoa laana, ataondoa mikosi, ataondoa balaa, maisha yako yatabadilika. Mungu wa mbinguni aliye hai atabariki kazi za mikono yako, utaenjoy, utainuka, utaenda mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mahubiri yaliyokufa, achana na mahubiri yaliyooza, achana na mahubiri yaliyoharibika. Na wengi wanadamu wa leo wanataka vitu luxury visivyokuwa na gharama, visivyosumbua, visivyo na shida, visivyo na tabu. Haleluya! Yesu anapelekwa kwenye uganga. Yesu anapelekwa. Zamani mimi nilikuwa naona waganga wakienda kutambikia mji wa mtu, ndio wanazunguka na damu, wanasema maneno. Leo uganga umekuja mpaka kwa warokore. Kama mko hapa wananisikia na wako mtaani, wamejaza mimaji ndani, hiyo ndio wanaita ya upako na mafuta ya upako, eti ndio wanyunyizie. Haya marana, mapaka, mamijusi, manyoka, haya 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 haya. Huyo Yesu hatoshi kusema Yesu linda, Yesu ua kila kisicho cha Mungu, Yesu teketeza, moto wa Yesu unguza, teketeza. Sasa hawezi, ni maji. Ora Musa Musa kyo mugango ikenyeji. Furu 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 furu. Haleluya! Haleluya! Mpaka maofisini, furu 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 furu, kwenye magari furu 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 furu. Mwe mnaviangalia sana na vile vichupa vya manukato. Magari mengi kuna vichupa vile vya manukato, ni vya kawaida, lakini wengine wanaweza kuweka kama vya manukato, kumbe ni wale mafuta ya upako. Anaamini Yesu hatoshi kulinda dereva, hatoshi kulinda gari, vichupa vya mafuta ya upako, sijui waliokota wapi. Eti wanasema Israeli. Nani anaenda Israeli kila siku na ndege kwenda kufuata mafuta? Si ataishako. Haleluya! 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 Sikiliza nikwambie, dunia ya leo, dunia ya leo watu wanapambana na kubarikiwa, kuinuliwa, maduka yaongezeke. Alikuwa anauza 100,000 auze milioni, alikuwa anauza milioni auze mamilioni, alikuwa na gari moja aongeze la pili, alikuwa na nyumba moja ajenge na gorofa, alikuwa sina nini na nini na nini. Halafu wakati huo hajali ibada, hajali maombi, hajali kufunga, hajali mambo ya kiroho, hajali utumishi, hajali nini. Haleluya! Haleluya! Nikutangazie, umekufa bila kujua, ni marehemu mtarajiwa kwenye daftari la waenda mbinguni. Jina lako ni la kwanza. Geuka leo, mwamini Yesu pia, geuka kwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Haleluya! Vijana wangu hao hapa waulize, maupepo hayo yakipita, najuaga kuna washirika wangu wenye imani hapa watakuwa wamepenya na wameendako. Jumapili moja nimejaa upako na watangazia haya wote mliokusanya ile mimaji ya bandia haina upako, mimi ndio nina upako. Na sasa kwa kuwa wewe ni mshikambili utaumia. Kwa sababu gani? Leo na yalaani yale maji yote na mafuta yote, hayatakusaidia, hayatafanya chochote, maana mimi ndiye Baba, nina dhamana na roho yako, hayana kazi. Kwa pesa zako ulizonunua hopeless. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, la sivyo toka kwenye kanisa yangu. Haleluya! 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 Sikiliza, hii ndiyo injili Mungu aliniita mimi nihubiri tangu nikiwa mdogo. Nina miaka 17 naokoka.
Nina miaka 19 nahubiri Injili. Mpaka leo Injili yangu haijawahi kubadilika na haitabadilika. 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 Haitabadilika hata siku na moja. Mwenye anaikubali nitamuombea. Mwenye anaikataa kwenda kwenye viaraini. Bwana Yesu asifiwe. Nenda. Nataka nikwambie hivi. Sikiliza. Kuna watu wengi waliombewa wakazani wameenda mbinguni, kumbe wameongezewa mwendo kwenda jehanamu. Sikiliza nikwambie. Usiwahi kumshawishi mtu anaumwa yuko kitandani. Unamsembera kila siku. Kubali uombewe, kubali. Kubali uombewe, kubali. Hata hajakubali umeshamleta mchungaji. Mchungaji, huyu hapa muombe, muombe. Haya mama, baba mchungaji mtumishi wa Mungu amekuja. Acha kuombee mama, acha kuombee. Haya, haya. Anakubali kwa sababu ya aibu, mchungaji ameshakuja. Lakini Yesu mchungaji na wewe na Yesu wako hawataki. Haya, haya. Mnamwombea baba, haya fuata maneno haya mtumishi wa Bwana, sio mtumishi wa Bwana huyo. Haya. Haya, haya, haya. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako huyu mpokee sasa. Hapokei wa namna hiyo, hapokei. Yesu hapokei. Nasema tena, Yesu hapokei, hapokei waliolazimishwa, ambao hawakuamua kwa yao, hawana toba ya kweli. Yesu hapokei, hapokei. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Yesu hapokei. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine ambao nina mashaka nao ni wale watu walioringa kuokoka wakiwa vijana na wana nguvu, alafu kameugua kamepigwa magonjwa, ndio kanasema Yesu niokoe. Mwe mnasoma Biblia mnaielewa. Biblia inasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, na miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Haleluya. Yaani bumura babo bonse omaregu isambo omobere gokongorokire hata makofi ya kanisani huwezi. Mungu ndiye apokea, anapeleka wapi? Okoka leo, okoka leo. Nasema tena, okoka leo. Tumumpe Yesu maisha ukiwa kijana. Haleluya. Yesu naye anataka majitu super super yenye afya nzuri, yaliyoshiba, yenye misuli ya imani, yanaweza kukanyaga ardhi ikakanyagika, yakamtumikia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Abamaika batemera mubere bakunyonyore chwe kogendorora kwera numene noka Yesu, Yesu. Mpe Yesu maisha jioni ya leo. Namtangaza Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, ninapohubiri maneno haya nina ujasiri wa kutosha. Niliokoka na miaka 17, wala sio kwamba naumwa, wala sikwenda kutafuta msaada kanisani, wala sikuwa na shida yoyote, wala sikwenda nipate magari na manyumba. Niliokoka niende mbinguni. Niliokoka niende mbinguni. Niliokoka niende mbinguni katika maisha yangu. Niliokoka niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini Yesu anawaita kila mmoja kwa wakati wake. Kuna wengine aliwaita asubuhi, kuna wengine aliwaita saa 4, kuna wengine aliwaita saa 8, kuna wengine aliwaita saa 9, kuna wengine aliwaita saa 10, kuna wengine aliwaita saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimi ninakubali. Yesu anaweza kumuita mtu wakati wowote, kwa umri wowote, kwa hali yoyote, kwa majira yoyote. Kanuni, umkubali Yesu. Ukubali Yesu maishani mwako. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarejea. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo yupo. Tembea na kanuni zake. Usikwepe mambo ya gharama. Usikwepe mambo ya gharama kwa ajili ya Yesu.
Usikwepe mambo ya gharama. Usitake vitu vyepesi kwa Yesu. Usitake vitu rahisi rahisi kwa Yesu. Haleluya. Usitake vitu rahisi rahisi. Penda Mungu, fanya kazi. Penda Mungu, tafuta mali. Penda Mungu, fanya kazi. Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anabariki. Mungu wetu anainua. Mungu wetu anatenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Tulikotoka warokole ni mbali, tuendako karibu. Haya maspika tuliyotundika hapa tulikuwa tunayaona kwa wazungu. Egon Foko, Egon Foko yule wa Arusha ndiye alikuwa na mwaka vyombo, na walinzi wanalala hapa wanalinda. Leo walinzi wanalala kwenye uwanja huu, wanalinda spika zetu hizi, wanalinda hizi, wanalinda leo spika zetu hizi. Nataka nikwambie, na hizi ni cha mtoto. Hapo mbele tunapoenda, walokole mkijitambua, tukamwaga mamilioni, tutamiliki vyombo vya gharama, tutamiliki vyombo vya heshima, tutamiliki vyombo vya thamani. Haleluya!